Alisema labda hataonekana onekana sana ofisini mpaka tarehe 11 mwezi Januari, lakini leo alihitajika na wanasheria na wengineo katika kaunti ile ya Mombasa ili waweze kumfanyia hafla maalum ya kuweza kukumbuka na kuenzi juhudi zake. Mtalaki alikuwepo. Haya ndio yale ambayo nataka kuzungumza kuhusiana na jaji anayeondoka, Jaji Mkuu David Maraga.
Alifika katika majengo ya mahakama ya Mombasa akifahamu kilichokuwa mkobani katika historia yake kama jaji wa mahakama hadi kufikia upeo wa jaji mkuu na wa pili chini ya katiba ya sasa. David Maraga aliamua kufunga ukurasa wa kazi yake rasmi kwa kuelekea kwenye chumba cha mahakama alikoanzia kazi.
Thank you very much.
Kwa dakika 40 hivi akiongoza kikao cha mahakama na majaji wengine kabla ya ukurasa huo kuufunga rasmi. Baada ya dakika chache, Maraga alizuka kwa karamu ya kumwaga akivalia kama mfalme aliyetimiza kiasi cha uwezo wake, ila ni hapa ambapo aliweka bayana aliyoyatenda kama vile kupunguza mrundiko wa kesi, kuibadili mahakama kwenye mageuzi ya ulimwengu wa utandawazi. Lakini Maraga hakupima maneno yake yaliyomkera.
The greatest existential threat to Kenya is not even coronavirus, dangerous as it is. In my view, the greatest threat to this country is the endemic corruption that we have in this country.
Maraga kwa upande wake anawalaumu wakuu serikalini kwa kile anasema ni kuendeleza ufisadi na kisha kurusha lawama mahakamani.
The looting of public resources, sadly by those to whom the nation has trusted the custody of those resources, is going through in this country if we don't take care.
Your actions have shown that you cannot sell what you believe in. Your actions have shown that you have called sin by its name. And at one time, if people were very keen in this country, we saw the heavens almost fall because the Chief Justice and his team had chosen to stand with the truth.
Ni fursa ambayo Maraga ameonekana kuelezea ni kwa nini mara kwa mara amekuwa akigongana na viongozi hasa walioko serikalini ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Fafanuzi yake ikiwa ni haki na usawa ndiyo humpa msisimko na kamwe hajawahi kubabaishwa na wanaomsuta.
Don't be timorous. Don't be timorous. And I mean don't be timorous. Stand up for what is right. Forget about the threats that come from those people who are opposing what we are doing. I can assure you that when we do the right thing and we are threatened, the Kenyans will rise in our defense. Some threats I've had, and I tell them that when those threats come, actually that's the time I sleep soundly. Please stand firm in the defense of the rule of law and do your part in the fight against corruption.
Janga la COVID-19 sio tishio kwa taifa hili ukilinganisha na ufisadi, ndicho kiziba mkonga alichotoa David Maraga katika hotuba yake ya mwisho, hususan katika mahakama hii ya Mombasa, ili kuweza kujaribu kubadilisha taswira ya taifa hili. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Naam, jaji anayeondoka David Maraga amevalia vazi la Kioman akiwa anaenziwa na kushukuriwa kile alichokifanya.